Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye baraka tele. Sare si tumeiona, ila Azamu wamecheza chini ya kiwango.
Azamu
Wamecheza chini ya kiwango.
una maana gani Nasoro?
Maana yangu ilivyo, kama Azamu wangeamua kujituma ipasavyo kama mechi zingine wanavyocheza, jana walikuwa wanaenda wanaondoka na ushindi.
Jana Simba angekufa pale.
Lazima angekufa, kwa sababu mechi ya jana umeona baada ya mechi kuisha hakuna malalamiko. Na hili mara nyingi nilikuwa naongea, mechi za Simba hawachezeshi marefa wenye peji za FIFA. Zikichezesha mechi za Simba marefa wenye peji za FIFA, tutaona kinachoendelea. Baada ya jana Ndairagije kuchezesha, nadhani tumeona wapi panapovuja, wapi kwenye shida.
Hamna malalamiko yote.
Watu walikuwa wanajidondosha dondosha sana kwenye boksi. Ndairagije kwa amenyanyuka tuondoke.
Arajiga
Na kama ingekuwa refa yule wana Mungu akachezesha jana, Simba angepata penalti 20.
Simba angepata?
Penalti 20.
Smart unazungumzia.
Kama refa yule wana Mungu ndo angepewa ile jana achezeshe, Simba angepata penalti 20.
Kumbe Nasoro, kile ambacho mlichokuwa mnakiongelea hususan upande wa pili, refa akiwa sahihi na pia vile vile hata kadi zisipotoka, timu bado sana upande wa pili.
Tena hili nitalirudia kila siku kuongea. Kama marefa watachezesha haki ya mpira unavyotakiwa, Simba huwezi kuwaona hata nafasi ya tatu.
Simba hii ya Mpanzu
Jana si umeona marefa wanavyochezesha, mwishoni watu wakakata upepo. Baada ya marefa kuchezesha haki, mwishoni watu wakakata upepo. Kila siku tunakuambieni marefa wanachezesha, wanawatoa watu kwenye njia, wanawatoa watu kwenye mchezo. Jana umeona marefa walivyotimia kuchezesha mpira, watu walikuwa wanakata upepo.
au uwanja hawajauzoea, uwanja mkubwa sana.
Yupo mwandazimu mmoja akapita hapa kuongea, anasema jana wao wamekata upepo kwa sababu wamezoea kucheza uwanja wa KMC, uwanja wa Benjamini mkubwa. Labda nimuulize swali, Azamu anachezea Benjamini?
Hamna. Wako Chamazi wao.
Chamazi na KMC umekosana?
Sio sana.
Kwa hiyo kabla hamjawahoji watizameni, hawajaamka nini over?
Wakina nani hao?
Ya jana. Ya jana.
Ya jana. Maana kuna wengine mpaka leo bado akili zao hazipo sawa.
Wanasema wenyewe wanapata ushindi wa hadhi ya ligi kuu, ila kuna nyie mnapata ushindi wa jibusti.
Hii ni sahihi ukisema Yanga inapata ushindi wa jibusti, kwa sababu hata wao wanatokea sisi ushindi wa jibusti.
Na wao pia walicha
Katika mateja wetu, katika wateja wetu Simba ndio namba moja, wengine wanafuata.
safari yao, ila wamedhamiria.
Hakuna kuzamilia. Huu mwaka tushawafunga mara mbili. Sasa wanazamilia nini?
Wasema timu ilikuwa haijaunganikana. Muunganiko ulikuwa upo.
Sasa kama imeunganika, imeshindwa kumfunga Azamu, itakuja kumfunga Yanga Afrika?
Nyie si mlipoteza kwa Azam, lakini
Sisi kawaida yetu na Azamu anashinda moja, tunashinda moja. Wao ndio tawi lao lile. Kila siku wao ndio wanawafunga. Leo nzi kakataa, naomba choo anuse.
ndio maana walikuwa wanamuita
Leo nzi kakataa, naomba choo anuse. Wampe choo nzi anuse.
Una maana gani Nasoro?
Si wale walitwa nzi. Nzi kazi yake sikunusa. Kwa hiyo nzi jana kagoma, nzi anaomba choo chake anuse. Na bahati mzuri, kila siku nakwambieni Simba wanatuogopa sisi.
Simba na kiaje Nasoro.
Wanatuogopa sisi. Kamsikilize baada ya mechi kuisha, Ahmed Ally kaongeaje?
Alikili jana.
Amekiri kuwa ubingwa tayari ushakuwa mgumu.
Ushakuwa mgumu.
Sasa msemaji unaweza kusema mbele za watu zile?
Au kutokana na speed ambayo anaona anakuja nayo.
Mashabiki watakusikilizaje? Ameangalia Ahmed Ally quality ya Yanga, na kila siku naongea quality ya Yanga, wachezaji wa Yanga quality yake huwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Kuna watu walikuwa wanamfananisha Mpanzu na Pacome.
Nani?
Watu walikuwa wanamfananisha Mpanzu na Pacome hapa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nasoro.
Kweli huwezi kumfananisha mtu anacheza mpira kwa homa za vipindi.
Nani wao?
Mpanzu anacheza homa za vipindi. Kamwangalia kipindi cha kwanza, kamwangalia kipindi cha pili.
Ila anawapima watu umri Mpanzu.
Anampima nani? Nenda kamwangalia tarehe 8 akapime umri.
Nakutana na Boka huko.
Nenda tarehe 8 akapime umri. Usimzungumze Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Afrika.
Pacome huyu.
Pacome huyu huyu kuna makocha ambao walikuwa wanawaambia mabeki wao huyu. Ukumbuki?
Wakati wa ishara hivi.
Huyu. Ukumbuki?
Nakumbuka hiyo.
Yeye kazungumziwa na kocha gani nchi?
Msemaji wake kamzungumzia, msemaji wake.
Nani? Huyo msemaji mwenyewe ujue msemaji nani, mwambie mpiga kelele. Wewe unamzungumza msemaji tokea aanze kuongea hajawahi kunyanyua kwapa ligi kuu huyo msemaji.
Ila alialikwa Doa.
Wapi?
Doa.
Hata waosha vyombo walialikwa.
Ukiwa na maana gani?
Labda akaenda kuosha vyombo vya wanaume.
Alikuwa pale kwenye draw kabisa.
Sio shida, kwani waosha vyombo hawajakuwa kwenye draw?
Kakaa pale kabisa anapanga.
Nimekuuliza swali, waosha vyombo hawajakaa kwenye draw?
Sijui mimi sasa. Sikuwaona pale.
Cholo ya jana Faisal Salum ameonyesha kiwango bora zaidi, lakini mpira ulipomalizika Faisal Salum akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, jezi ya Shomari Kapombe Shemzewei.
Si kweli. Faisal jana hajaonesha kiwango. Faisal jana hajacheza mpira wake, msio waongo. Msiwe waongo. Faisal tunamjua sisi sio yule.
Aliocheza jana.
Jana alionyesha kiwango, sawa. Alikuwa Swila kama ulimtizama, sawa. Alikuwa Nado. Mbona muongei? Alikuwa Zidane alioingia. Msiseme watu waliokuwa anawakaba Azamu.
Faisal alikuwa kaba
Faisal alikuwa anawakaba Azamu. Ule mpira aliopiga kwenda kufunga sio alitoa pasi. Alipiga kusudi utoke. Kaangalia vizuri mpira.
ile kibao kata kabisa kimekatiliwa.
Kaangalia vizuri ule mpira, msitaki kudanganya watu. Ule mpira ulikuwa unazamiliwa utoke. Hila Zidane kwa umahiri wake akaona hapana, hii ndio naenda kuwaadhibu.
Au kila alichokifanya jana Faisal Salum Feitoto kwa kuwa na uchembechembe na mapenzi na upande wa pili.
Hayo mapenzi atajua yeye na Mungu wake. Sisi hatuangalii mapenzi. Sisi watu wa Yanga Afrika, sisi tunakaribisha maadui.
Waje.
Kwa sababu maadui wakiongezeka sisi ndio tunavyopenda.
Kwa kile ambacho mlikuwa mnasema kwa Shoma Kapombe umri umeenda kweli, jana tuliona kwa Nado alikuwa anampima sana umri.
Sio kwa Nado peke yake. Kama marefa watachezesha haki, sawa, kina Kapombe wataonekana umri umeenda. Kama hajachezesha haki mtaona hapo hai, mtawaita kwenye timu yetu ya taifa ataboronga. Kama umemwona kuna mzee mmoja, hilo goli unalozungumza, kuna mzee alishindwa kukimbiza, akaamua asimame mtu aende kufunga. Hujamuona?
Tulimuona ila kijana yule. Yule kijana Nasoro.
Yule kijana unaweza kumfananisha na Zidane? Zidane ni ndo kijana tunamzungumzia. Uwezi ukamwambia mtu ana miaka 35 ukamwambia kijana. Kijana hawezi mtu kuwa na miaka 35.
Yule tunamuita veterani.
Nani?
Miaka 35.
Wewe mwangalie mpaka leo kwenye mpira ana miaka mingapi?
Mingi.
Zidane ana miaka mingapi? Aliweza kumkimbiza? Babu si alisimama anamwangalia mtoto anakwenda.
Spidi wanatofautiana wachezaji.
Yule ndo kipa bora.
Jana akapasuka goli mbili.
Mtakuja kuelewa baadaye. Sio sasa hivi. Mtakuja kuelewa baadaye. Msiwape watu sifa wana wiki mbili ndani ya ligi kuu, hapo mnaenda kuwapa sifa.
Ila ana clean sheet 15. Ndio maana watu wakawa wanamsema, yani wanampa maua yake mapema.
Clean sheet 15 mtu anaoshindana naye kuna baadhi ya mechi hajacheza za Yanga Afrika.
Ila chache.
Si ushanielewa? Kuna mechi Djigui Diarra Yanga Afrika hakucheza. Sawa? Na Yanga hiyo zilipata clean sheet. Si ushanielewa? Kwa hiyo msimfananishe mtu kacheza mechi zote na mtu asiocheza baadhi ya mechi.
Ni mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi. Si ushanielewa? Sisi tunawaomba wasitafute kisingizio, tunawahitaji tarehe 8.
Shukrani sana Nasoro.
Wasitafute.
Kisingizio tunawahitaji tarehe 8 uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na wenyewe wanasema wanawasubiria nyie, Simba kakatwa mkia.
Sisi tunawaomba shirikisho, neno moja tu, wakatuwekee marefa waende kuchezesha mpira, watu waone timu gani bora, timu gani sio bora, wapi wanapiga pasi, wapi wanaenda kutafuta magoli. Uzuri wa sisi watu wa Yanga, sisi Simba ni tawi letu.
Nyie
Simba ni tawi letu.
mbona lina embesi sasa?
Katika tawi kubwa la Yanga ni Simba. Kwa sababu nakwambia Simba ni tawi letu. Sisi Simba hata kama tukichelewa kuwafunga, wanajifunga wenyewe kusudi sisi tufurahi.
Anasema ashajirekebisha.
Bado tawi letu. Tawi letu ndio timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yoyote ni Simba. Hilo ndio tawi.
Kuna moja hii namaliza moja, nataka niondoke.
Maliza maliza Nasoro.
Kuna watu wamepita walikuwa wanaongea sana GSM kazamini timu nyingi. Si ushaelewa? Kwa hiyo zile timu sawa ni matawi ya Yanga anasaidia Yanga. Kwa hiyo hili swali natoa homework, mtu wa Simba leo, kesho, kesho kutwa atakuja kunijibu hili swala. Kama kudhamini timu nyingi, kuna kipindi Yanga na Simba walizaminiwa na kampuni moja inaitwa SportPesa. Unakumbuka?
Naikumbuka vizuri.
Mkurugenzi wa SportPesa nani? Abbas Tarimba. Ndani ya Yanga Abbas Tarimba nani? Hayupo kwenye bodi ya Yanga.
Yupo.
Kwa hiyo Simba nao wamenunuliwa na Yanga.
Ndio maana labda alikataa akatoa udhamini ule SportPesa.
Si walishavaa karibuni miaka 5 hadi 10. Kwa hiyo nao walisajiliwa, waliajiliwa na Yanga. Hii kawaulize na msemaji wao kawaulize. Asante sana.